Daudi anajua alikotoka, alikumbuka alikotoka. Mbele za Sauli akamwambia Sauli, nilikuwa nikichunga kondoo wa baba yangu, dubu alinijia na simba niliwaua. Huyo Mungu aliyenipigania atamuondoa na huyo hapa mbele yangu atamuondosha. Biblia inasema akasimama kwa ushujaa mwingi. Biblia ninayosoma inaniambia alipomaliza akawa mfalme. Wakati sanduku la Bwana linaingia Jerusalem, kila baada ya hatua 6 alitoa ng'ombe na sadaka. Akarukaruka kwa mapambio, akacheza kwa moyo wa furaha. Alafu watu wakamwangalia. Mke wake anaitwa Mikali, amechana nywele zake vizuri sana, yuko gorofani, piga wanja wa kisawasawa na perfume inayoeleweka. Hajui dhiki tulikotoka. Hata nikiona mtu anahesabu masaa ya ibada hii, hesabu tu, hesabu masaa na dakika, alafu uondoke uende kwenu. Nikuone ulivyo jasiri utakapotoka ule mlango pale, na nione kama utafika kwenu leo. Nione utakapofika, nikuone hivi leo, siku hii kuu. Kuna wengine wanasema nasubiri mchungaji akimaliza amen, hawajaanza anza mambo yao, mimi naondoka sasa. Nenda salama. Wewe ambaye hata ulikuwa hujui, wewe uliyefundishwa kwa shida, leo unajua kuangalia saa. Muone kwanza. Siku hizi unajua kuangalia saa kabisa, haina hata namba kama hii, lakini unaelewa ni saa ngapi. Wewe uende sasa. Mikali, ningekuomba kwenye ibada hii uwe Daudi wa leo, usiwe Mikali. Daudi ni mfalme, akaja anarukaruka, anacheza, nguo anasema no way, let me dance, acha nicheze mbele za Bwana, acha nirukeruke, Mungu amenitoa. Nilikuwa nina kikwapa cha samadi ya ng'ombe, ndugu zangu walivaa suti wakatangulia kwenda, mimi nilikuwa nanuka mikojo ya mbuzi. Mungu akanitoa kwenye mikojo ya mbuzi akanipa ufalme. Let me dance. Akacheza mpaka nguo zikavuka, anaruka, amevaa kitani rangi ya zambarau, mavazi ya kifalme. Na Mikali, she was there gorofani, anajua hiyo gorofa imekuja tu, hajui gorofa imepatiwa shida na mwanaume aliyekuwa anapambana na dubu na simba, na hata yeye mwenyewe ilikuwa ni zawadi. Unajua Mikali alikuwa ni zawadi kutoka kwenye nyumba ya mfalme, ya kwamba atakayemuua Goliath atapewa binti mfalme. Yeye mwenyewe zawadi, kifurushi pale. Hivi tunaelewana sawa sawa jamani? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Hebu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Yeye mwenyewe kifurushi cha zawadi. Katika vitu alivyopewa na wewe tunakukabidhi zawadi. Alafu zawadi inamsarau mfalme shujaa, mwanaume aliyepigana vita. Akasimama kule juu akaangalia, sema, hey! Mfalme anacheza kama baradhuli. Alipomuona akaenda kumlaki. Daudi ana furaha, ana shangwe, ametoa sadaka, amekumbuka alikotoka, moyo wake una shangwe kwa Mungu wake. Mikali akamwangalia akasema, hey, mfalme leo alikuwa anarukaruka anacheza mbele za watu mpaka nguo zimemvuka kama mmoja wa baradhuli, hata haya huna. Yaani anamsuta bila haya. Yaani mfalme huna haya. Yaani ningekuwa Mzanzibari sasa nikuvutie ile haya ya Kipemba ndio ungeielewa sawa sawa. Lakini potelea mbali, nimesoma Tanga kidogo, naweza kuvuta ile ya Kigogo, ile ya Kidigo. Huna haya. Hiyo ya Kidigo hiyo. Huna haya. Amepiga micheni yake ya dhahabu hapo, anazunguka ndani kwenye ufalme, anasema hukuwa na haya. Daudi akamwambia, nitakuwaje na haya ikiwa nilikuwa mbele za Bwana Mungu wa Ibrahimu aliyemtoa baba yako kwenye ufalme Akaniketisha mie niliyekuwa sifai, akakupa na wewe kifurushi kama zawadi, nikakabidhiwa. Nitaachaje kucheza mbele za Bwana? Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Lazima kumbuke ulikotoka. Kwa hiyo akamwambia Mungu alimuondoa baba yako na kaka zako hawajarithi ufalme, akanipa mimi, nilikuwa mbele zake. Kwa Mungu nitakuwa hafifu, nitapungua na kunyenyekea mpaka mavumbi ya ardhi, lakini wale wafanyakazi na vijakazi wataniheshimu na heshima yangu itakuwepo milele. Washindi wangepiga makofi kama mpaa.